Dakika 26 inasalia kufika saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Dakika 10 ushei tutakuwa tunazungumza na Paul Chege, yuko pamoja nami, atajitambulisha, ni kiongozi wa wanafunzi na pia yuko katika chuo kikuu cha Zetech. Anafanya nini kule na kwa nini yuko hapa? Karibu sana.
Karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Paul Chege. Nimekuwa student leader pale Zetech University na bado I'm a career advisor. So in case uko na mtoto pale and hujui kile anataka asome, having gone through the 844 academic system, I feel I'm in that position, eh?
Hiyo ndo kazi.
And I offer those services of career advisory. And that's why I'm here.
And I understand wewe pia una nafasi kadhaa pia pengine katika yale makundi ya kidini upo, mambo ya muziki upo, maswala ya vijana upo, mambo mengi kwa wakati mmoja.
So as vile nimesema, naitwa Paul Chege. Chege ni jina ya babangu. Na before babangu apumzike pema peponi, he was that man who used to advocate for change. And one thing I took from my father is I'm always there to advocate for change. And I'm always there telling you that we should know the truth. And when you know the truth, the truth will always set you free. So nimekuwa pale Meru School kwa miaka yangu yote ine kwa masomo ya high school. Nimekuwa prayer coordinator pale high school na naona watu wangu wa 4N wanaweza nikumbuka. Bado nimekuwa treasurer at the Zetech at pale Meru School. Pia nikakuwa project manager pale Meru School. So wakati nimeingia pale Zetech University, I've been in the church, I do music, I sing, like I do everything. Napenda Mungu, nimeokoka.
Na kweli, amen.
Yeah. Amen.
Amen. Lakini pia mbali na hiyo una sifa kabisa za siasa, ndio maana wanafunzi walikuchagua kule.
Kwa kweli kuna kitu moja mzee mmoja alikuwa anatuambia, siasa baya, maisha baya. Na kitu moja mimi husema, siwezi kaa pale chini niseme sita kama mayouth wenzangu sitashughulika na siasa, na wale ambao watachukua nyadhifa za uongozi wao ndio watadetermine ile maisha tutakayoishi. So kwangu napenda siasa and I love advocating for those people who are in leadership because nataka tuongozwe na viongozi wanaojua pale wanapeleka nchi hii. Yeah.
Moja ya jambo moja ambalo limekufanya uketi kwenye hicho kiti ni kwamba wewe ni kijana na hili swala linahusiana na maswala ya vijana na kuna BBI. We maoni yako kuhusiana na BBI nini?
Kuhusiana na BBI. So tukiangalia venye BBI inakaa, kuna milengo mbili ya siasa. Kuna wale wanajiita takataka na kuna hao wenye wanajiita kieleweke. I think that the people who are advocating for the change in the BBI. But for us the youth, sisi ndio youth, eh? Tukiangalia sisi youth, kila tumeambiliwa kwa BBI ni kwamba we will be given around 4 years a grace period ya kulipa HELB. Tunaambiwa kutakuwa na youth commission. But mimi kila naweza penda kuambia youth, we can only be the people who advocate for our change. Eh? Siwezi sema tukae tusishughulike na BBI. Let's just not be the youth on the social media. Eh? Let's take charge. Let's know what about the BBI. What is it talking about? What about the BBI? Tujue na tuweze kuisoma na tuweze kuelewa. Na after kuelewa tutaweza kujua tutasimama wapi kama sisi ma youth. So kile naweza ambia youth, let's just not be stop being ignorant about the BBI because venye Moi alisema siasa baya maisha baya, and tusikubali watu wasio tusije tukakubali watu viongozi wale ambao wakatao tuongoza, because ukiangalia utarealize 70% of the Kenyan population is all about the youth. And na nilikuwa naongea na marafiki zangu jana, nawaambia mimi vile nalinganisha youth wa sahi, I can only compare them with the story in the Bible that this guy mwenye aliuza birthright yake na akauza birthright yake. So tukiweza ungana tukae chini na tuweze kujifikiria, najua tunaweza enda mbali. Na vile naambia youth, let's sit down, let's analyze the document and let's not stop being on the youth on the social media and let's be on the ground because our future is in our hands.
Unadhani kwa nini vijana, watu wanazungumza kuhusu vijana ku take action na kwenda kwa frontline na kujipanga, wasipangwe? Ni kwa sababu gani vijana wanatumika pia katika hizo vurugu, katika kurusha mawe na nini? Inakuwa ni rahisi kumshawishi kijana kufuata njia fulani na pengine kuwapa mashilingi kadhaa na nini, unakuta vijana ndio hao. Kwa nini vijana wako katika nafasi hiyo, na vijana nchini ni watu ambao wako katika vyuo vikuu, ni watu wamesoma na wanajitambua?
Kama vile nimesema, mimi naweza jiongelea mi kwangu kivyangu. Ukiangalia vile uchumi wa Kenya uko sahi, Ona kijana amemaliza pale campus, amekuwa na hopes, he has gone all through the 844 system, amekuwa na hopes. But when you come here out, you find future is very far much different. And na wale walio katika nyadhifa za uongozi, the youth, that challenge. Most of the youth here outside are broken. Their self-esteem has very, very much gone down because you kijana amegraduate, ako na amefanya engineering, amemaliza, amefanya courses kadhaa amemaliza. Na lakini akifika hapa nje anapata venye hii uchumi iko, tunapata we are somehow being broke, we are somehow broke, eh? Nao wale walio katika uongozi, instead wauze sera zao na wa implement sera zao for us to benefit the youth, eh? They just come up with simple handouts giving out to the youth. So what I can advise the youth, let's be there. We can only be the people who advocate for the change. Eh? And we are still young, we are in our late 30s. So wacha tuache kutumika na wanasiasa na tukae chini. Walio shule tusome, na walio kila mahali tusome, na kila mahali penye youth yako ajielewe, na tuache kuwa watu wa kutumika.
Hebu niambie, kwa sababu katika nafasi ama wadhifa wa kiongozi wa wanafunzi na kupatia wanafunzi ama vijana mwelekeo katika kazi maisha, kwa maana ya career. Je, Zetech University mna semina, mmeunda warsha kukutana na vijana ama kuweza kuwaelimisha kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea katika uongozi wa wanafunzi?
Katika pale department yetu ya marketing, tumekuwa tukitengeneza career advice, huwa tunatengeneza seminars, huwa tunaita wanafunzi kutoka high school wanakuja pale shule wanasoma, na pia tunajua huwa tunaelewa. What I've realized as a career advisor is like this, eh? Watu wengi hapa nje, wanafunzi wengi hawajui, hawajielewi wasomee nini. But tunashukuru serikali ya Kenya juu tumeona they are coming up with the CBC system, and I believe that the student will get to the point of realizing what they want to do. So Zetech University tumechukua hii role, hata ukituangalia tumeenda kwa makanisa utatupata kwa high school, like on the last Sunday I was somewhere in Getito High School and trying to advise people, trying to advise the student on various courses that they can really take. So as Zetech University, I think in this country we have played a very, very major role.
What about beyond wanafunzi wa high school? Kwa sababu unajua hawa ni wako katika umri mdogo. Hebu tuangalie hawa watu ambao they are easily radicalized, si ndio? Mtu ambaye amekwisha maliza university, ameshasoma lakini haoni kazi, anapitia hizo changamoto. Mnafanya outreach?
Yeah, ukikuja pale Zetech University, I think you utapata the Dean of Student, Madam Elizabeth, and under him kuna office ya placement. And we have a placement officer ako pale. Na kazi yake ni ako na ofisi yake ambapo anaitanga, anachukuanga, ako na connection. We have partnered with different companies in this country where kama company iko na job opportunity, they send their request to the university, and because we have the list of our student, we usually take that time and connect our student to various job opportunities. And that is what I would really encourage the other university to take the example on what Zetech is doing, eh? And be there and try to advocate for change. And even after watoto wetu kumaliza shule, after kumaliza pale university, let's take that further step and making partnership and signing MOU with different companies tujaribu kusaidia wanafunzi wetu.
Thank you. Hebu tuambie wewe, pengine una mipango ya kuingia siasa? Siasa imeanza kutokota.
Not really, not for now. For now, I want to advocate for change. I've just completed my bachelor's in business administration. Nataka, I just want to be stable for some times, eh? But niko na interest kwa siasa, but I will take time. I'm a leader. That's what I believe.
Siku inakuja.
Siku inakuja. Najua kwa wale tumeokoka tunasemanga there is a grace that God gives you. Time wakati ukifika, God will give you the grace. Wakati ukifika, Mungu atakwambia you give you the grace and you really move forward.
Itafika.
So before
Nataka nikupe nini kauli yako ya mwisho kwa sababu naambiwa muda nao unakimbia. Sio?
Oh, sawa sawa.
Nikupe kauli ya mwisho, msimamo wako wewe kama kiongozi wa vijana na kiongozi katika chuo kuhusiana na mswada wa marekebisho ya katiba.
Kwangu vile nitakavyosema ni ya kuwa sitaki kusema whether I'm supporting the BBI or I'm not supporting the BBI, because the best thing you can do is to dilute the politics from the BBI. And nataka kusimamia youth. Juu mimi naelewa ya kuwa kama maisha yetu itabadilika kama sisi youth, eh? Ninaambia youth kwanza tu. So najua pale kwa social media wa youth hawajasoma BBI. So pale kwa social media I want us tusome kwanza BBI. Na we should dilute the politics from the BBI, whether saying yes or no. I think that should not be the discussion. The discussion for now should be How are we going to change the life of the people? Because hata nikisema yes, na youth pale wangu pale nyumbani bado wanateseka. I don't think that that would be the way to go forward. Eh? So what I would really advise the youth is tuchukue wakati tusome BBI, after kuelewa we make the decision, because nikiangalia pale kwa social media, najua wa youth wenzangu hawajaisoma. Yeah.
Beautiful sana. Asante sana kwa kuja. Na pengine kauli yako ya mwisho.
So nitasalimia marafiki zangu.
Ongea na watu.
Najua niko na marafiki zangu pale Zetech University.
Wasalimie.
Zetech Christian Union, nawasalimia akina Roy Bryan, akina Paris, Michael Kariro mwenye ako pale National Waters, nawasalimia wote. Pia nisiwezi sahau kusalimia watu wangu pale Gatundu North. I come from Gatundu North. Gatundu North pale watu wa nyumbani. Pastor wangu pale nyumbani anaitwa Vika, Vika wangu pale nyumbani, nawasalimia wote na nawaambie tuendelee kuombea hii nchi. Let's continue advocating for change, and I know God will bless us at the end, because God is always faithful.
Huyo anaitwa Paul Chege ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Zetech. Ameweka masuala mengi wazi na hongera, umezungumza vizuri sana. Najua vijana wengi hapa wamehamasika.
Asante.
Safi kabisa. Lakini nataka nikupe nafasi ya kushinda gari, kushinda pikipiki, kushinda zawadi, nisemeje? Sisemi kitu. Lakini unaweza kushinda Mazda Demio, unaweza kushinda pikipiki, unaweza kushinda mamilioni ya pesa kila siku. Lakini ufanye nini? Watu wameshinda na KUTV imekwisha tangaza watu ambao wameshinda papa hapa kutoka katika hii promotion. Ukitaka kushinda pengine Toyota Prado na njia hiyo, ufanye nini? Ufanye nini? Tuma shilingi 50 ama zaidi kwa paybill number 4040135 53 4040153 ndio njia yako. Lakini ukiulizwa keyword pale andika KUTV ama namna gani, account name weka KU, itakuwa fresh, au sio? Unaweza kushinda na Hometel. Kwa muda usio mrefu tutaketi na Peter Pinches tuangalie micharazo michezoni.